Baba Askofu, nashukuru sana kwa nafasi hii ambayo umenipa niweze kutoa salamu kwenye usharika, mchungaji kiongozi na viongozi kwenye usharika. Mungu awabariki sana kwa kazi yenu ambayo Mungu anaendelea kuitenda katikati yenu na pamoja na washarika wote walioko. Na tumefika hapa siku ya leo kama mlivyosikia, pacha mwenzangu Engineer Steven Mwakasengela ni mdogo wangu aliyenifuata, lakini watu wanasemaga tuko kama mapacha hivi. Kwa hiyo saa nyingine akikutwa barabarani watu wanamsimamisha, tuombee, tuombee. Na saa nyingine anaenda kanisani, mchungaji anamuita, anasema Mwalimu Mwakasege njoo, tumekuona utoe salamu. Kwa hiyo inabidi ajikaze tu asimame na kutoa salamu. Bwana Yesu asifiwe. Na tumekuja na mke wangu, ninaomba asimame wapungie mkono. Asante sana. Nimekuja kuungana pamoja nanyi nyote kumshukuru Mungu kwa kitendo kikubwa alichotufanyia katika familia, kutupa mtumishi wa Mungu aingie kwenye familia yetu kama mke wa Engineer Steven Mwakasengela, mpendwa yetu Yunasi. Na tunamshukuru Mungu sana kwa kila mmoja ambaye alishiriki pamoja nasi ile harusi ya mwezi uliopita. Na tunashukuru kwa usharika kutupa mwenyekiti mzuri ambaye alituongoza. Mwenyekiti, najua wanakufahamu, simama tu upungie mkono. Asante sana. Mungu akubariki sana na kamati yako kwa kutusaidia na kuhakikisha kwamba tulikuwa na sherehe nzuri, na kwa kweli tulimaliza mwaka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa kutupa mwaka huu. Najua wengi mnatufuatilia kwenye vyombo vya habari, na tulikuwa Arusha tumemaliza semina yetu, na leo tuko Dar es Salaam pamoja na shughuli hii ya leo hapa. Kwa wale ambao mnafuatilia, tutakuwa Diamond Jubilee wai saa 7 kwa ajili ya semina ya siku moja iliyoandaliwa na wenzetu wa New Life in Christ mkoa wa Dar es Salaam ya kupanda na kuvuna. Kwa hiyo tutakuwa pale, tutakuwa na muda mzuri, hakikisha unawahi ili Mungu aweze kutuhudumia na aweze kutueleza kila alichonacho kwa ajili ya mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana na Mungu aendelee kuwatunza.
Amen. Shangilia Mungu.